Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa utaongea nini?
Aha, even though I have drawn, but I have, yes, I have played well.
Kiingereza.
I have played well and to show good performance.
Kiingereza tena mzee wa saluti.
Nipewe hongera kwa sababu nimecheza mchezo mzuri na kuonyesha kiwango kizuri.
Mchezo mzuri bila kushinda ni kazi bure.
Hiyo ni hongera, lakini nipe pole pole kwa sababu kile ambacho nilichokuwa natarajia sijakipata. Kwa hiyo ndo maana nikasema nini, hiyo ni nipewe pole.
Sasa umesikia
Lakini jana nilikuwa na Isambuzi huyu jana juzi, lakini uzuri yeye mwenyewe nilimpa criteria za mpira jinsi zilivyo, nikamwambia kabisa hivi, hii game tunaingia Simba Sports Club kama favorite, lakini Fountain Gate anaingia kama underdog.
tulizungumza ni juzi.
Lakini nikasema haimaanishi kwamba underdog hawezi akapata matokeo. Yes, yani haimaanishi kwamba underdog hawezi.
Rudia vizuri hiyo kauli yako.
Yani Simba Sports Club tumeingia kama favorite, lakini Fountain Gate ameingia kama underdog. Lakini underdog haimaanishi kwamba anaweza kwamba akafungwa au asipati matokeo. Yes, nadhani yeye mwenyewe anajua.
Kumbe mzee wa saluti anakuwa kaka Kisugu njoo kwa heshima yako.
Ana hekima. Ana hekima.
Kwa heshima yako.
Lakini
Kisugu, bwana njoo tukae sasa, tutafanyeje?
Kwa heshima yake.
Tutafanyeje bwana?
Hamna namna.
Kwa heshima yake kakangu Kisugu.
Haina nani, lakini tumecheza vizuri, lakini wewe angalia katika mchezo mzima
Tukae tu.
Tukae tu.
Tukae.
dakika 90 na dakika 90 plus hawana shot on target hata moja,
Kakangu Kisugu.
Kwani ngapi ngapi?
lakini tumegawana point.
Na mimi nije Kisugu ndio
Kwa hiyo ndio maana ninakwambia kwamba 90 plus hawana shot on target.
dakika
Sawa, matokeo.
Yes, matokeo tumegawana, kwa hiyo pointi moja moja.
Haya, okay, tumegawana sisi tukiwa ngapi uwanjani?
Ha! Mkiwa pungufu
Golini amedaka nani?
kadaka goalkeeper.
Mchezaji yule.
Goalkeeper akapewa kadi nyekundu, akaingia mchezaji ambaye naye ni goalkeeper.
So golikipa. Na Kisugu hajui mpira huyu mzee Saluti. Hebu muelekeze, mpe elimu.
Akishakuwa golini yule ni goalkeeper, sio nani.
Mpe darasa. Mpe darasa.
Taratibu za sheria na zile 17 za goalkeeping zinakwenda kubadilika, kwamba anatoka katika nafasi ya uchezaji anakwenda katika upande wa goalkeeping. Maana yake kitaalamu yule anakuwa ni goalkeeper, na ndio maana anaruhusiwa kudaka.
Mimi ni mchambuzi ndugu yangu. Nyinyi sio wale machawa wa ndugu zetu wanapewa hela wakimbie.
Ngoja. Tunakubaliana kwamba sisi tumeseti standard ya quality ya timu yetu.
This is football.
Si ndio?
Ngoja nikwambie. Kwenye mpira si mara ya kwanza kutokea hili jambo.
Sawa, ni mara chache duniani, ni mara ya pili.
Simba Sports limeshatutokea na JKT Ruvu katika shamba la bibi.
Mwaka gani?
Tulia wewe, mpira bado.
Mwaka gani kaka Kisugu?
Mimi naongea, subiri, subiri. Simba limeshatokea na JKT Ruvu, shamba la bibi. Tena hiyo mechi Simba anakwenda kukosa ubingwa. JKT Ruvu ile Sostenes Manyasi, JKT Ruvu ile na Hussein Kesi au wanamuita Gedamo, JKT Ruvu ile ya kina Mwinyi Kazimoto ilitokea.
Ndio. Ndio.
Na kwenye mpira si jambo la ajabu.
Ndio.
This is football.
Ndio.
Sisi kama Simba tunakubali matokeo.
Ndio.
Na ndio maana mzee Saluti kuna kitu anazungumza kwamba Fountain ameingia kama underdog.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo hii kwa matokeo yale kati ya Simba na Fountain, nani anashangilia?
Fountain na vibaraka wake.
Vibaraka na
Unatukosea.
Tunajua bwana.
sasa ngoja.
Unatukosea. Kwanza ngoja.
Niki.
Kwanza sikia Isa. Kitu ambacho nilikuwa nimesisitiza. Hii sare tuliyopata na matokeo tuliyopata yashabikiwe na mashabiki wa Fountain Gate tu.
Geti tu, hatutaki shobo.
Hatuchezei timu zingine.
Hapa hatutaki shobo.
Tunacheza kwa ajili ya furaha ya mashabiki wa Fountain Gate.
Hatutaki shobo.
Hasa kukuta timu zingine huko zinaanza kuongelea sare hatutaki.
Hatutaki.
Tunashangilia sisi bwana.
Jana kaka Kisugu, kuna jambo juzi.
Juzi.
Acha kwanza na juzi. Naanza jana afu nakwenda juzi. Juzi kwanza nilikwambia, ushakuona ulisema kuku anafanyaje? Simba anacheza na kuku.
Yes.
Unakumbuka? Nikakwambia kuku atafanyaje?
Ata
Kuku ata Kaka Kisugu mbona umekuwa mpole?
Ah, nakusikiliza wewe.
malizia atasema kwa
Sijamzoea hivyo.
Kisugu auagi hivi Kisugu.
Yawezekana amesahau sasa,
Sijamzoea hivi mimi kakangu namjua.
Ah, mimi nakusikiliza. Mimi nakusikiliza.
Nilikwambia Simba ataliwa na kuku. Hatujamla tumemjeruhi.
Simba kaliwa?
Hatujamla tumemjeruhi, yani tumemchinja.
tumemjeruhi tu, ameguswa kidogo tu.
Kwa hiyo yuko mahututi. ICU.
Umetujeruhi. Tumegawana pointi hapa.
Sasa majeraha hayo.
Swala ni kwamba umesikia, swala ni kwamba
Jeraha lenyewe. Basi tumejeruhiana sasa.
Sisi kuku tumemjeruhi Simba.
Simba.
Basi sisi tumegawana point.
Tunakubali.
Basi tumejeruhiana.
Hilo moja.
yani
Leo dunia nzima ilisimama. Oh, kocha Matano shabiki wa Simba. Sisi tunakubali.
Ndio.
Matano ni shabiki wa Si mmemuona leo Simba mwenzenu?
Simba.
Ndio.
Mmeona?
Ndio.
Amewapa majani.
Kwani aliyelalamika na kusema kwamba kocha Fountain shabiki wa Simba ni nani?
Majani
Kaka Kisugu umeyaona hayo mtandaoni?
Ngoja ngoja ngoja, tulia kwanza.
Umeyaona?
Aliyelalamika kocha wa Fountain kwamba shabiki wa Simba ni nani?
Hayo umeona mtandaoni Kisugu.
Nisikilize kwanza, mbona unakimbia hapa si ujibu?
Sio kukimbia.
Walimwengu
Sisi
Si umeona?
Basi tujibu ni walimwengu.
tunachoamini kwenye football ni dakika 90.
wamelalamika.
Sio vizuri?
Ndio hizi zimeamua.
Ndio hizi ambazo zimefanyaje?
Zimeamua.
Zimeamua. Sio vizuri? Na leo inazilisha dunia kwamba Simba matokeo yanakwenda kuyapata kwenye pitch.
Ndio.
Sio?
Uzuri kaka Kisugu anajua mpira na jana nilikwambia hivi.
Tulia kwanza, tulia. Nilichozungumza mimi, wewe una haki ya kukizungumza kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba.
Ya Simba ndio.
Pindi timu yangu inapokwenda kucheza, mshabiki yoyote duniani cha kwanza kuweka imani timu yake kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Kupata matokeo tunakubali.
Chanya.
Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Sisi kama Simba tunapokea matokeo japokuwa si matokeo mazuri.
Mazuri.
Dhamira na nia yetu kuona timu inapata pointi 3.
Tatu, ndio.
Sio umeelewa vizuri? Lakini kwa bahati mbaya tumepata pointi 1.
Moja.
Niwaambie tu wana Simba, kwenye matokeo haya ya pointi 1, iko siku mimi naamini Simba itapoteza mchezo.
Ndio. Ni kweli.
Na iko siku Simba itaendelea kushinda mchezo. This is nini? Football. Kinachotakiwa hapa ni kuwapongeza Fountain Gate kwamba
Asante sana.
Yeah!
Kisugu ni mtu wa mpira.
Ya bomani, ya bomani.
tunawapongeza timu ndogo kwamba underdog amekwenda kupata pointi dhidi ya nani?
Yes.
Ya
Ya Simba.
Kuku kamjeruhi Simba.
Giant.
Zidi ya favorite.
Hilo nasema wewe sasa.
Sasa tuliyasema juzi.
Ai ni sawa ndio. Alafu wao walishataka kileleni kama saa 6 za waka.
Hivi Fountain Gate ndio mnakula gadala ndio ya uzio.
Sasa mrudisha mambo ya nyuma. Tunajadili ya leo hapa.
Mkafukuza walimu.
Tunajadili ya leo.
Haijalishi.
Mambo ya leo, mambo ya zamani vipi?
Baraka Kisugu, kila la heri.
Ni sana na kusema ulikula tano. Kwani ulikula tano?
Bwana hongera sana, hongera sana.
Mambo ya zamani vipi?
Wewe kula tano?
Bwana mzee wa sauti, mimi nakuacha.
Bwana.
Lakini sijakuzoea ukiwa mstaarabu hivi.
Of course, yani kwanza sijawahi kufanya interview
Kama kaka Kisugu leo kama
Kanyosha miguu huyo.
nimekaa chini. Kwa sababu ile dakika za Pasco Kabombe, zile dakika za jioni ile ambayo
ile huku na huku ile.
tuligongana sisi wenyewe kwa wenyewe, yani nilisikia miguu mpaka sasa hivi nyinyi
Ile ya kwetu ya kwenu, maana sisi tumewakosa.
Ya kwao.
hamna shot on target.
Goli limetokea.
We.
Ile ya mwisho ni kwamba tume draw, tumekubali, lakini actually tunaangalia what next.
Kaangalia mpira vizuri, kaangalia marudio vizuri.
Wakati tunaendelea kujenga timu, malengo yetu bado yapo vile vile. Sasa hivi ni imagine ya imebaki pointi moja, na hiyo pointi moja I believe, naamini tarehe 8 naenda kupata hizi pointi 3 muhimu ambao narudi kwenye kilele changu kabisa, nawaambia. Lakini niwaambie wana Simba, kilichotokea leo kwa Ladack Juma Chasambi, watu wengi nimeona wakiwa wameghadhibika. Huu ni mchezo kwa watu ambao nawakumbusha, wakati Manchester United anacheza na Arsenal the Gunners katika kombe la UEFA Champions League, Arsenal wanafungwa goli 3-1. Kuna beki wa Arsenal anaitwa Kieran Gibbs alijifunga huku mpira umetoka kwa nani? Kwa Cristiano Ronaldo. Kieran Gibbs akajifunga, wakaja wakamchukua bwana, ndio mchezo, twende tugange yajayo. Kwa hiyo tusimkate, tusimvunje moyo mchezaji huyu, hii bado ni lulu. Hii ni unexpected, tunasema ni bahati mbaya. I think next time will be better. Hiyo ni game ya kwanza. Na game nyingine na kukumbusha kwamba hili la kujifunga limeshatokea. Geremi Njitap walikuwa wanacheza Egypt na Cameroon. Geremi Njitap alijifunga. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea katika mpira. Lakini niwaambie kwamba malengo yetu bado yapo vile vile. Hatujapata pointi 3. Nafikiri wakati ujao mambo yatakuwa mazuri. Ila cha kusisitiza zaidi, tarehe 8 hizi pointi 3 nazihitaji kwa udi na uvumba ili nirudi pale kileleni, kwa sababu nikifikiria zaidi naona hiyo tarehe 8 ndio siku ambayo mimi naenda kupata pointi 3 burudani kabisa, wala bila mashaka yote. Lakini nimpongeze refari, amechezesha kwa kuzingatia sheria zote 10 na ngapi? 17. Kwa hiyo hiyo nimpongeze kwa sababu pale ambapo alikuwa anapoteza muda goalkeeper anamuonya one na kuonya mara kwanza, mara pili, mara tatu, akampa njano. Akawa tena anapoteza muda, akadeserve kadi nyekundu ile alikuwa anastahili kabisa. Lakini watu sasa wameshaingia katika ile moyo wa kugasiwa nini, wanaona kama referee sijui nini, wakati referee kachezesha vizuri wala hakuna tatizo lolote. Lakini in short tumedraw, tunajipanga, tuangalie jinsi gani ya kuzipata hizi pointi 3, lakini naamini kabisa hizi pointi 3 naziendeleza, lakini zaidi tarehe 8 naenda kumalizia kazi ambayo nikiwa kileleni pale sishuki mpaka nachukua hii ndoo.
Lakini uko sawa sawa mzee wa Saluti.
Yes, of course kwa sasa hivi nipo sawa sawa, maana sijawahi kufanya interview huku nimekaa kwa sababu miguu.
Baada ya dakika za mwisho pale kuna shambulizi moja alifanya Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza hivi hawa wanaotoa tuzo za mchezaji bora wa mchezo, hivi hawa huwaga wana maelekezo maalum au wanaangalia kigezo gani?
Mpira hawajui.
Kwa sababu nikisema mpira hawajui nitakuwa na wakosea heshima, lakini niseme hao wanakuja na maelekezo yao. Elie Mpanzu Kibisawala leo kuanzia mpira unaanza mpaka dakika ya mwisho, Elie Mpanzu ndio anaonyesha transition to attack, zone marking, anakuja kuchukua mali, anawapiga watu chenga, anawatoa mkuku. Tunategemea hata man of the match inaenda kwa mchezaji wao ambao unaona kabisa yani muda wote walikuwa wanazuia. Hapana, hiyo hapana, sio sawa. Watu wanaotoa hizo tuzo waangalie jinsi ambavyo mpira unaochezwa, wala wasiangalie kwamba sijui nikimpa mchezaji huyu sijui watu watakasirika. Hapana, mpe mchezaji kwa kitu ambacho anacho deserve wapi uwanjani. Lakini niwaambie washabiki wa Simba tusivunjike moyo, manake tukishavunjika moyo tukifarakana tu hapa, ili kombe ambalo tunalohitaji sasa hivi.
Na kocha mpya kaje tena, mfarakane na kocha mpya kaje.
Yule bwana nahisi
Yaani mfarakane afu upande wa pili kocha mpya kaje.
Sasa yule kocha mpya nahisi leo tarehe 8 nadhani atafukuzwa tena. Yaani nadhani katika msimu huu watakuwa sasa ni makocha watatu ndani ya kipindi kimoja watashonana. Lakini in short tunajipanga upya, tuangalie kipi kipo mbele yetu ili tuende tukafanye nini, tukakijadili mbele yetu. Dakika za mwisho zile kuna shambulizi moja Elie Mpanzu kamtoa mtu huko mkuku, akatoka mabeki wawili, alafu tukawa sisi wenyewe wawili tu, alafu jamaa anapiga mpira unamgonga mchezaji, yani pale miguu ndugu yangu, yani miguu nilivyotoka pale nikaja, ndo maana umenikuta yani mpaka sasa hivi nimekaa kidogo sasa hivi. Sasa hivi walau naweza nikatembea na mambo yakaenda.
Tuondoke usiku huu hapa Babati Manyara kwenda Dar, ama tusubiri kukuche?
I say mimi sio kiongozi wa msafara, ila ningekuwa kiongozi wa msafara wa magari ambayo tunaokuja nayo, Hakuna sababu ya kulala.
hakuna sababu za kulala.
Kwa sababu gani? Unapoondoka usiku watu wamelala, wengi wamelala. Alafu na hivi vilabu unapopoteza na timu ya level ya daraja la kati, maanake kuna timu kubwa na timu ndogo na daraja la kati. Kwa hiyo hizi ni daraja la kati, ndio maana hizi timu daraja la kati pale anapo draw anaona yeye ni nini, ni sawa tu, anaona ni sawa tu, na anashangilia, anang'ata meno na kwa alichokipata. Lakini kwa sisi ambao unaona kabisa ni favorite, leo tumeingia kama favorite, unaona kabisa yani ngoma dakika 90 shot on target kapiga moja tu, sijui ile dakika ya mwisho wale jamaa, lakini muda wote tupo kwao nini, hatujapata matokeo. Kwanza barabarani huko kwanza mnazomewa, bado hujapoteza mchezo hapo, unazomewa na ndugu zetu hawa matukunyungu, basi unakuta yani uoni, yani ukai kwa raha. Lakini sio hivyo tu, na nitapofika nyumbani, yani kuna watu wanasubiria nyumbani, ofisini. I say mambo yamekuwa ni mengi.